Majira ya saa 7 mchana, TAKUKURU mkoa wa Temeke imemkamata Mhandisi Leonard Mkaka wa kampuni iitwayo Mask and Sons ya jijini Dar es Salaam kwa kosa la kuomba rushwa ya ngono kinyume na kifungu cha 25 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. TAKUKURU Temeke baada ya kupokea taarifa hiyo na kujiridhisha kuwa ina mazingira ya rushwa, iliandaa mtego wa rushwa ya ngono na kufanikiwa kumkamata ndugu Leonard Mkaka akiwa katika nyumba ya kulala wageni. Mtuhumiwa ambaye ni mhandisi kutoka kampuni ya Mask and Sons ambayo imepewa jukumu la kutengeneza miundombinu ya barabara na ya halmashauri ya manispaa ya Temeke, hususan katika kata ya Tuangoma, mtaa wa Masaki, alianza kuomba rushwa ya ngono kwa raia mwema, jina tumelihifadhi, kuanzia Novemba 16, 2018 hadi tarehe 4 Disemba 2018 alipokamatwa na maafisa wa TAKUKURU ambao walikuwa wakimfuatilia na kukusanya ushahidi katika kipindi hicho chote. Mtuhumiwa alikamatwa majira ya saa 7 mchana katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Nara Beach Lodge iliyopo mtaa wa Kiziza, kata ya Kibada, wilaya ya Kigamboni, akiwa na mlalamikaji tayari kwa ajili ya kutekeleza rushwa ya ngono aliyokuwa ameiomba kwa sharti ya kumwekea mlalamikaji culvert kwenye nyumba anayoishi huyo mlalamikaji. Mlalamikiwa alikuwa ameomba awekewe culvert kufuatia miundombinu ya barabara kuelekea nyumbani kwake kuharibika kutokana na ujenzi wa barabara unaoendelea katika eneo hilo. Mtuhumiwa Leonard Mkaka atafikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka chini ya kifungu cha 25 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007 mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Pia tuwe na ujasiri wa kujitokeza na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kufika ofisi za TAKUKURU ambazo zipo katika mikoa na wilaya zote Tanzania bara. Vile vile unaweza ukapiga simu au kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba ya bure 113, kwani kwa kufanya hivyo tutaitokomeza kabisa rushwa nchini kwetu Tanzania.